Anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu, anatengeneza njia ya maisha yangu.
Bwana asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunajua kuwa Bwana iko anatengeneza njia ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikuwa mzambi atatengeneza njia ya maisha yako, iko nguvu. Wewe uko na mwenyewe kutengenezea njia yako. Bwana tuhurumie sana. Wakatufundisha juu ya kutembea na Bwana. Amena.
Amena.
Utatembea na Bwana je na kama ungali mzambi? Soma kitabu ya Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza. Tunaenda nayo. Pastor, kuwa tayari? Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza tafikisha kumbili pale.
Kitabu ni cha Mwanzo sura yake ya kwanza, tunaanza mstari wa kwanza mpaka 2. Katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
So samani. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza. Samani. Sema 12 mstari wa kwanza. Samani kabisa.
Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi nitakayokuonyesha. 2. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Somo yetu ya leo ni juu ya kuitwa. Amen.
Amen.
Huyu Ibrahimu alikuwa anaishi katika nchi ya Uru ya Wakaldayo. Ndio alikuwa anaishi katika hii nchi ya Uru ya Wakaldayo. Abrahamu alikala mule, na taifa hilo la Uru ya Wakaldayo lilikuwa taifa la dhambi, lilitembea katika njia mbaya. Mungu akamwambia Ibrahimu, ondoka wewe katika familia yako. Akamwambia ondoka na familia yako, ondoka wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wito iko tofauti na kuishi ala na kuikala na wengine ni tofauti. Maana kuitwa ni kutoka sehemu ambayo ulikuwa na kwenda sehemu nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama vile naweza nikamuita mchungaji namwambia, samahani mchungaji, njoo kwanza. Akasimama, njoo. Sasa kabisa anakuja. Amen. Si unaona ametembea. Haiko pale kwenye alikuwa nikala. Jina la Bwana libarikiwe. Samahani sana mchungaji, naweza kashaka. Jina la Bwana libarikiwe. Anaitwa Abrahamu, akaitwa na Mungu. Mungu anamwambia ondoka uende kwenye utaenda, nitakufanya kuwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu alitembea na nini? Na ahadi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Aliitwa na alikuwa na ahadi, nitakufanya kuwa nini? Alitembea na baraka mbele ya ahadi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Leo tunatembea na Mungu na wengine wanatembea na Mungu wao. Kwa wengine wanatembea na Mungu wao. Anamwambia leo, anamuita zindula kuya, utakuwa ni yako wese kila siku. Kila mbele ya kuingia mnyumba, wala mbele kwa Mungu, unaenda mwese, unamtia pua mwese, unatoka. Unaona Mungu wake? Kwenda kutia mwese. Nidhani tulikuwa Uvira wote Uvira mnamjua Kajinga, si vile? Kajinga alikuwa na kidonda hapa. Ilikuwa inatosha pofu kila wakati. Ndio Bwana Mungu wake alimpatia naye ndani yake. Lakini Abrahamu aliitwa na Mungu na Mungu akamwambia uende, nitakuonyesha sehemu ambayo utakuwa. Bwana saidie sana.
Amen.
Kutembea na Mungu ni jambo ya maana sana. Kutembea na Mungu muna faida sana. Kutembea na Mungu muna baraka tele. Jana barikiwe. Huyu Abrahamu akasahau kama aliitwa yeye peke. Akaangalia baba yangu Tera pia twende. Akaangalia Loti akasema pia twende. Mungu akaniita tutaenda. Bana aenda. Mungu akaambia, nilikuita Abrahamu wewe, sikuita Tera, sikuita Loti. Bwana saidie sana. Katika wito mtu aitwe na familia. Kila mtu yuko na wito wake mwenyewe ambao Mungu alimchagulia.
Amina.
Huyo Abrahamu akatoka. Wakati alifika mbele Mungu akamwambia hapana. Kufika mbele Tera akakufa. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa katika ile safari. Niliwaambia siku moja hadithi ya mtu wa matumaini na mteketeke ambaye aliona ile mtu wa matumaini anaenda kwa ahadi za Bwana, na mimi nakufuata Bwana, tunaenda. Lakini hatukusema katika njia moja. Bwana sana. Huyo akaitwa akaenda. Kufika mbele wachungaji wa Loti na wa Nuhu na Abrahamu wakaanza fujo. Mungu Abrahamu akamwambia Mungu akasema tuachane. Kama utaenda kushoto mimi nitaenda kuume. Maana wachungaji wetu ndio nini? Ile vitu anaenda kujibandika kwa hali. Kitu nitakuonyesha njui. Kama mimi nilitoka katika uchungaji, bibi yangu si mchungaji. Ni mama wa mchungaji tu, mshauri wangu. Amen. Au mimi mwanamke na mimi vinasumbua wachungaji leo. Au angalia vile. Mtoto mchungaji wa mchungaji malaya sana. Jua nini? Haiko wito wake. Amen. Kwa wengine vyenyewe vinakuwa na mama wengine vyenyewe vinasumbua. Lakini ukikuwa na mama safi vile Sara, unakuwa na neema. Je, wale barikiwe.
Amina.
Maana mama Sara alimtia moyo, akamuonesha, anampatia nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Sherti tuko na watu wenye kutusukuma. Amena.
Amina.
Ukiona uko na mwanamke mwenyewe unamwambia twende hivi, anapinga, twende hivi, uko na balaa maisha. Bwana tuhurumie, uko na balaa. Na ukikuwa na Bwana naye mwenyewe unamwambia tufanye hivi, twende hivi, naye anapinga, uko na balaa. Ingia kwa magoti yote, lilia Mungu. Amena. Ndio kuna kama nyumba nyingine ambayo katika wito wetu, ima nyumba zingine zinakuwa vikwazo mkazi yetu tunafanya. Bwana tuhurumie. Katika hii wito tutaenda kuona aina mbili za wito, aina tatu. Amena. Amen. Kanisa tuko pamoja.
Amina.
Tuko pamoja. Kama tuko pamoja tumpepee Yesu. Anastahili. Amena. Kuna kwa wengine unaona mtoto akiwa pembeni yake anamsukuma toka. Kamata furaha, baraka zako Mungu kakutumia neema. Amen.
Amina.
Hapana kumpiga wala usimsumbue. Mjongeze polepole katika pembeni yako kwa huruma, kama vile Mungu alimjongeza Abrahamu. Alimjongeza kwa upendo na kwa huruma, akamjongeza mwanangu njoo. Akamtia Abrahamu mbele, Abrahamu na Abrahamu naye akakuwa mtiifu kwa Mungu. Amen. Sisi tunaitwa wanasiri wa Mungu. Hatuko wanasiri. Hatuko wanasiri, wanasiri wa Mungu. Maana vile ambavyo tunapokea ni siri yetu sisi ndani mwetu. Amen. Ndio kama Yesu anafanya akiombea mtu anamwambia nenda lakini usiseme. Amen. Lakini ile kwa watu yuko kwa mwingia mkanisa. Jinsi kama ujumbe natoka. Tangazo pale pale publicité. Kule nilienda ingia bwana, niliona hivi na hivi. Wewe ni mnasiri wa Mungu. Kitu ambao unaona roho yako ndio kabati yako. Amen. Huyu Abrahamu alisikia ujumbe wa Mungu, lakini hakuambia baba yake huyu. Asa Mungu ananiambia haona kuambia Lot, alisema tuondoke tuende. Na wakaondoka. Tena barikiwe.
Amina.
Katika hizi wito kunakuwa wito wa shabaha. Bwana tuhurumie. Tunasoma kitabu cha wito wa shabaha, pastor kwa tayari. Tunasoma kitabu cha Luka. Kwa tayari kwa Luka na Luka sura 17 mstari wa 10 na tutaanzia kwa 16 mpaka 18 pale.
Kitabu ni cha Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Luka 17, tunaanza mstari wake wa 18,
16 mpaka 18.
16 mpaka 18, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akaanguka kifutifuti mbele ya miguu yake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. 17. Yesu akajibu akasema, hapana watu 10 waliosafishwa? Lakini wale 9 ni wapi? Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hawa ni watu wa ukoma. Hawa watu wa ukoma walikuwa kumi, wakaenda mbele ya Yesu, wakamlilia Yesu, na tunataka kupona. Yesu akawaombea, walikuwa 10. Hawa 10, umoja tu ndio alipungua.
Acha niende nishukuru Mungu. Akaenda kupiga magoti mbele ya Mungu na ya Yesu na akaanza kumshukuru. Lakini hao wengine kenda juu shabaha walikuwa waponyeshwe, walikuwa na kumfuata. Shabaha yao ilikuwa waponyeshwe na wanajiendea zao. Na wakati walitakasika mjia, nishapona safari. Na ndio vile ndio kazi ya Mungu. Kuna watu ambao tunaingia nao kanisani, lakini anaingia kwa shabaha fulani. Bwana tuhurumie. Wanaingia kwa shabaha fulani ili nini? Kuja kuchunguza na kuangalia wale ni mibaraka wa shetani juu ya kututosha nje. Ndio kwa maana Biblia inasema, kanisa, angalisho, maana vibaraka wa shetani wameingia katikati yenu. Bwana tuhurumie. Shabaha yao waone na wajue siri za kanisa, lakini hawako pale kumfuata Yesu. Bwana tuhurumie. Wale 10, mmoja tu ndio mwenye alionekana kuwa mwaminifu, akaikumbuka. Lakini wale wengine shabaha wakati waponyeshwe na wakatoka. Kanisa, tusikuwe na shabaha. Bwana sana. Tusikuwe na shabaha kuingia kwa shabaha fulani. Watu tuingie juu ya kumfuata Yesu, ili siku moja na sisi tupate baraka za ahadi ya Abrahamu. Je, mbarikiwe.
Amena.
Maana wenzetu walitembea katika sheria. Kwa siku ndalomba pastor ndio isomo hii. Sheria kuonesha sheria na imani. Sisi tunatembea kwa imani, lakini hatutembei kwa sheria. Bwana tusaidie sana. Tu sheria ililomba matatizo mengi, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Bwana tuhurumie. Hatuko pale juu ya jicho kwa jicho. Amen.
Amena.
Tunaenda kwa wito wa pili, wito wa sababu. Ile ni sura 6 mstari wa pili. Yohane sura 6 mstari wa pili. Ile mstari mmoja tu.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura yake ya 6 mstari wa 2, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na makutano makubwa wakamfuata kwa sababu waliona alama alizofanyia wagonjwa. Amen.
Bwana tusaidie sana. Makutano makubwa yakamfuata Yesu. Wakati Yesu anafanya miujiza wakamfuata. Hawakumfuata sio wanamfuata juu ya kwa sababu waliona jinsi wanafanya miujiza. Bwana tusaidie sana. Sisi kanisa tusiingie juu ya sababu. Amena.
Amena.
Tusiingie juu ya sababu. Ndio niliona mle korali Mungu kafie na mimi ndio nitaingia mle ndio naimba. Sababu pale ndio kafie. Shangilia Yesu analea. Yesu anaona sasa Yesu analea. Yesu analea. Unaanza na huwa naimba Yesu analea na kichoko pembeni. Yesu analea. Yesu analea. Sio wakati mimi nilikuwa kiongozi wa kwaya. Mimi mamiziri naijuaka sana. Unaona si viongozi ndio wanafanya sana shamba ni mshauri. Unaanza ti ukiangalia ufie mimi nakupendaga. Ukaona fie wako. Kamkono kwa nenda tu ule fie pale. Ndio jicho langu hili. Bwana tuhurumie. Tunaingia juu ya nini? Juu ya sababu nipate na mimi kitu fulani. Wewe niliona mchungaji pale anapandaka sana. Ukiingia pale unaona acha na mimi naingia pale. Tuna kesho. Mchungaji niko na shida. Yaani baba hivi hivi. Lumwanga. Lumwanga. Unaona sababu waliona wengi walimfuata Yesu juu ya mikate, au walikula mikate wakashibishwa, lakini wakumfuata kusema wanakuja juu ya imani, na mimi nitakasika siku moja niruhusu mimi wa neno. Bwana tuhurumie.
Roma.
Bwana tuhurumie. Wito wa sababu. Kuna kwa sasa wito wa mwisho, unajua wito wa Roho Mtakatifu. Amen. Wito wa Roho Mtakatifu ndio ile yenye Ibrahimu anatoka anaenda, wito wa Roho Mtakatifu. Kama kitabu hapa. Tunasoma Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa 4. Na kisha tutakamata Marko, mwingine atarishe Marko sura 1 mstari wa 17 hadi 18. Atafika mpaka 12. Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa 4.
Kitabu ni cha Nabii Samueli wa kwanza sura yake ya 3 Tunaanza mstari wa 4. Bwana akaita Samueli, naye akasema, mimi ni hapa. Amen.
Amena. Bwana asifiwe. Bwana Samueli wakati Bwana alimuita akajibu, mimi ni hapa Bwana. Jina la barikiwe. Mimi ni hapa. Kisha Samueli anakimbilia kwa nabii Eli. Eli akajua kuwa ni Mungu anamuita. Akamwambia nenda tena. Akikuita uitike, mimi hapa Bwana, sema utakalo. Jina la Bwana libarikiwe. Wito wa Roho Mtakatifu ni wito mmoja ambayo unatangaza watu. Ndio unakuta kanisani wale watu miujiza iko inatendeka. Ndio ubarikiwe. Kwa ajili ya wito wa Roho Mtakatifu. Wito wetu sisi sote kanisa. Wakati wanaweza penda kwa wito wa sababu. Nauliza, Bwana anaweza penda kwa wito wa shabaha. Ila Roho Mtakatifu ndiye tushie wote. Amen. Tunasoma ile Luka sura 1 mstari 17, Marko sura 1 mstari 17 ataishia 20.
Kitabu ni cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura yake ya kwanza mstari wa 10
Ya kwanza na 7 hadi 20.
17 mpaka 20. Yesu akawaambia, kujeni mnifuate, nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu.
Yesu akawaambia, kujeni mnifuate, nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa. Je, Bwana barikiwe. Tunaendelea baba.
18. Mara moja waliacha mikila wakamfuata. Amen.
Mara moja wakaacha zile nyavu zenye walikuwa wanavua nazo na wakamfuata Yesu. Amen. Suliingia huko msharati ushakuacha na kumfuata Yesu. Nauliza, simjibu. Mwisho kuacha. Amen. Mbarikiwe sana mama. Uliingia huko msema bongo, bongo ulishaacha. Bado. Watatubu, watatengeneza leo. Amen. Tuliingia hapa, wengine waliingia hapa, lakini bwizi abayaache. Huruma sana. Bwana tuhurumie sana. Ila wito wa Roho Mtakatifu, mtu hata alikuwa mzambi namna gani, yote unaacha. Amen. Tulikutana na nani? Na Yesu. Mimi nasema kila siku na mimi naambia watu. Sijivichikake ni hapana. Bibi yako kamwambia mbali mwambia sasa niko namuoa. Utawezana na bandi huyu, bandi. Akasema nitavumilia tu. Hawakujua kama tayari nimeshapata wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tu niliitwa na Bwana nikutana naye, nikaacha vyote nilikuwa navyo. Wakati nafikisha tena mkavu anamwambia, "Ye, wewe ndio bibi ya Jacque." Oh, ona bala. Jacque. Bandi huyu Jacque. Bandi huyu. Wakati unakomala mkalima wenge, unaweza kuwa niita, ukaniita JBC. Jacques Boxer Sampa, ndio kaniita JBC. Tu wengine wasikiaga na wala ukiita Cobra nani Maulu, nadhani baba unajua Maulu. Iko 56. Wala Mganza huyu hapa. Umuite muulize. Atakwambia ule Jacques JBC huyu. Ndio kaniita. Lakini wakati nikutana na Yesu, mimi nasema kila siku wokovu yangu, mimi naishuhudia kila mara. Ndio nibarikiwe. Naishuhudia sana. Mtoto mwanamke mdogo ndio mwenyewe alinitoaka nje. Mdogo. Mupriere pale kwa mzee Omari hivi. Kulikuwa priere kama pale kwa bafrere mama nikata kuingia mle. Kwenda kuingia mle. Aya kutoka kwanza tabiri. Mimi nilikuwa nafanya vyote. Nilikuwa kweli. Nilikuwa na nguvu, nilikuwa kadogo lakini nilikuwa na nguvu ya kupigana. Ndio nilikuwa najifunza karate, nilikuwa na nguvu ya kupigana. Sikuwa na nguvu. Kama Mungu anasema hivi. Mungu anasema hivi. Mungu anasema maneno yangu yote akaitabiri, nikaja tuko mbali naongea. Huyu mtoto mwanamke nani alijua? Mtoto mdogo. Sasa dada shimama kwanza, huyo dada shimama. Sasa kimu yule dada huyo. Nikajiuliza, alijua maneno yangu. Nikaanguka kwa magoti nikaanza lia. Njoo wakati Hamisi Mwanyuke iko anatoa ushuhuda. Hamisi Mwanyuke. Nidhani mnamjua Hamisi Mwanyuke. Mnamjua? Amuzina Hamisi Mwanyuke? Baba, wewe unamfahamu Hamisi Mwanyuke?
Namjua.
Ule alikuwa tokea Baraka. Mimi nilikuwa naenda kuzimu. Hivi na hivi. Mimi mwokovu yangu niliuliza Mwanyuke Harusi maneno mengi. Nikamuuliza ndugu wangu anaenda kuzimu. Bali watu wa kuzimu wanafanana na shie. Akashindwa kujibia. Nikamuuliza mwili yako iko ya modeli gani wewe kuona salimiana nao? Iko sa karatasi au mwili iko mko mifupa mwili yao mko nini? Akashindwa kujibia. Nikamwambia Fred, mwache kama tudanganye. Mwache kama tudanganye. Kama unaenda kuzimu fanya kwa kuzimu. Mimi najua kuzimu kwendake mtu na narudia. Utaenda kuzimu tena utarudia dunia wewe. Akose. Lakini kama unafariki mbinguni, dunia mbinguni nasema hapa chini ya jua ukimaliza lako na naisha. Hauna tena kitu. Nakumbuka maskini Lazaro na tajiri, si vile baba? Ule tajiri wakati anaangalia Lazaro kwa mikono ya Abrahamu anamwambia baba, waambie na mimi utume mtu. Watu wako sio, akamwambia kule kuna manabii na mitume ambao wanafanya kazi ya Mungu. Kama wapende kuwasikiliza kazi yao. Bwana tusaidie sana. Kama upende kusikiliza ujumbe ambao wanakupatia, hiyo hapo unapata maneno ya uzima. Je, ubarikiwe. Unapata maneno ya uzima. Ni neema sana. Leo wafundisha unataka kuingia katika kanisa. Baraka, utabarikiwa. Hapana. Utabarikiwa ni kumzambi. Achana kwanza na dhambi, baraka zitakufuata nyuma. Je, ubarikiwe. Sasa wewe utabarikiwa. Utabarikiwa. Bwana alisema. Bwana alisema nini Mungu? Bwana alisema nini? Alimuita Abrahamu akamwambia njoo, nitakukua pamoja na mimi, nitakuonesha wale ambao utakaa na huko nitakufanya kuwa. Akamwambia sasa utakuwa leo leo, nitakufanya mu future, si vile? Nitakufanya kuwa. Akamwambia leo leo utakuwa ule mwenye kwa msalaba ndiye alipataka neema. Yesu akamwambia leo leo hii, akamwambia kesho, leo leo hii utakuwa nami paradisini. Ndio nibarikiwe. Unasikia mwambia kesho, leo hii. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Wito wetu ni wa Roho Mtakatifu. Kama wito wetu ni wa Roho Mtakatifu, sharti tutembee pamoja na Bwana. Amen. Kwanza anatufundisha kutembea na Bwana. Utatembea naje? Ninaona wito. Kwanza kuitwa, kisha kuitwa kutengeneza. Unaacha zile nyavu zako unatembea nazo. Uache wale mababa unatembea nao. Uache wale manjia unaenda mpanyaruji wako. Uache. Kisha umfuate Yesu. Ndio unibariki. Wito wa Roho Mtakatifu haiko wito wa sababu wala haiko wito wa shabaha. Katika hii wito yetu sharti tuone matunda ya Mungu. Wakati unakubali unaona matunda ya Bwana. Ndio unibariki.
Amina.
Nyuma ya pale, wakati mimi naokoka, nilienda kwa mzee Musa Kiringi. Kule mzee Musa akaniombea, akaniambia baba, mimi nakuombea lakini ninaona hautabakia Afrika. Mwaka 38 niko tena Bukavu mkanisa yetu ya CEPAC. Pastor wetu mzee wetu wa kanisa akaniita, baba, Bwana ananionyesha mnaona nde, Bwana ananionyesha kama wewe hautaishi Afrika. Maisha yako yote ni wapi? Ulaya. Na kule utaifanya kazi ya Mungu. Je, ubarikiwe. Kwa nini? Ahadi za Bwana zinakuwa pamoja na mimi. Je, ubarikiwe. Niko na ahadi ya Bwana tembea nazo. Lakini wengine walijibandika tu wala bana kubana, lakini ile kubana utaanguka tu. Utaanguka. Ndio unakutaka wengine, unakuta Mkristo aliingia leo macha bwana Mkristo fulani tulikuta alikamata mzinifu. Yo, hakuitwa. Alikuwa na shabaha fulani ndani ya kanisa. Na shabaha wakati ilitimilika, wala Bwana aliona huyu mtu asimu niharibishie kanisa. Jido kwenda kule unatoka. Tuachane na dhambi ili tumfuate Kristo. Amena. Wewe mama ngono wabio, usiwe kikwazo kumkwe yako, kuwa baraka kule familia. Uwafundishe neno la kweli ili wapate kuona wito wako na wanajua sema huyu mtu yuko na Roho Mtakatifu. Ile familia yote itabadilika na itapiga magoti mbele yako. Bwana Mungu wako ni Mungu ambaye anastahili. Acha tufanye. Lakini wakati ndio unafanya kazi huko unatukanana. Mama anataka kuambia neno, naona tosha, funga kinywa yako. Unajua sina mzee mama sawa sawa wewe. Yesu, huruma. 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 Lakini tuwe mfano bora. Tuwe mfano bora. Tumtangaze Yesu. Baseme pale kwa ile kanisa Bethesda.
Kuna Mungu mzima. Je, walibarikiwe. Niliwaambia hivi, hapa kutafanyika miujiza. Mwaka ipite miaka ipite, kutafanyika miujiza na itashangaza watu mwa hii kanisa. Je, walibarikiwe. Na itashangaza watu. Siku zinakuja ambayo Bwana anaambia watu, siku inakuja ambao waabudio halisi watamwabudu Bwana katika kweli na haki ndani ya kanisa hili. Amen. Wagonjwa watapona, vipofu watapata kuona, viziwi watasema, na viwete watatembea. Amen. Najua siku iko ni ahadi za Bwana ambazo tunatembea nazo. Hatuogope katika wito wetu wa Roho Mtakatifu. Sherti tuogope dhambi. Sherti tuogope dhambi. Kama uogope dhambi, wewe ungali mpagani. Bado hujakutana na Yesu. Jina libarikiwe. Tutembee na Yesu. Tutembee na Yesu katika wito wetu. Tutembee na Bwana. Tuko tunapata masomo za mzuri ndugu. Tunapata somo za mzuri. Lakini hatuzitembelei. Tujikaze tutembelee zile maneno ambayo wanatuambia. Tusikote wa mama wa TikTok. Tusikote wa mama wa nani wa Facebook. Tusikote wa mama wa Instagram. Instagram hapana. Tukue wa mama hivi kumtangaza Yesu. Kama uko ku TikTok, ikala na Yesu wako. Uko na waambia wenzako, waambie Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema. Itakuwa sifa kubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana katika Sodoma mabaki ya Bwana ilionekana. Amen. Huyu baba wetu Loti, Loti mubana watenda dhambi, dunia itenda dhambi, iliyumba yumba, iliyumba yumba. Lakini Bwana kaangalia akataka kumuona nani Loti yuko pale Msodoma. Bwana akaangalia tena Nuhu, Nuhu yuko pale. Akamwambia Nuhu, wewe safina ingia. Amen. Mabaki ya wana wako na wanaendelea kufanya kazi ya Mungu. Utudharau, ututukane, acha udharauliwe mama. Ukidharauliwa ndani ya Yesu ni jina la Bwana libarikiwe. Uzee wako uzeeke ndani ya Yesu, jina la Bwana libarikiwe. Vita vitainuka. Vita, unataka vita iinukie majiwe. Wewe ndio vita itainukia. Kwenye kuna hivi ya hembe ndio kuna majiwe. Amen. Ndio kuna majiwe. Bado kutaka majiwe kwenye kuna hembe. Pale kuna mti mzuri kwenye unatoa matunda mzuri. Usikole mti yenyewe Yesu alizunguruka. Anaangalia na wenzake anaangalia zunguruka kuangalia hivi. Anakuta hakuna hata, akasema na ulaaniwe. Bwana tuhurumie. Sisi hatuko watu wa laana, sisi tuko watu wa baraka. Amena. Na zile baraka zetu ndani ya hii wito wetu wa Roho Mtakatifu sharti ionekane. Kwa sababu mwingine anasema, kitu mmoja nitasema. Neno la Mungu sio fimbo. Ya sasa juli niliona mama nani kwa hapa? Nilimwona tena angefika hapa kanisa. Hey, unaona? Fulani. Mungu anasema tutangaze lile ambapo Bwana anatupatia. Haiko ya kufaa ulisikia habari ya mwenzako ndio kukutana kwa madhabahu. Hey, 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 bongo yako ile. Ile sasa mimi nakukemea kwa jina la Yesu. Nakukemea kabisa. Tutembee na Yesu. Lakini Bwana akinipa unabii juu yako, ndaitabiri na mimi nakuonesha. Amen. Na kwenda na kuonesha na kumwambia fanya hivi, tembea katika mkono wa Bwana. Maana tunakuwa na wito wa Mungu na tunakuwa na ahadi za Bwana ndani mwetu. Na zile ahadi za Bwana ndio tunatembea. Na zile wabarikiwe. Kanisa, furaha iko. Furaha iko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Iko. Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku yetu. Leo ni siku ya kesho uijue. Leo ni siku yako. Wito wako usiharibishe ule ambao Bwana alikupatia. Wala usiache mwingine akia kubane kuitwa wako, msukume watoke. Niko msafara kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Niko msafara kwenda mbinguni. Niache, sipendi nibali. Kama mama alifundisha hapa siku moja nikafurahi sana. Nikafurahi sana.
Amen.
Usibakie mjangwa. Acha lolo mtu msukumane ndani, msukume kutoka wewe. Unataka niharibishia safari yangu. Toka kabisa, shindwa kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe anakubana njoo hapa. Kanisa ni mfano wa diki ya kuku, tembea mtoto kusinzia. Kuku anatembea tu yote ilikuwa nguvu. Ukianza sinzia sinzia na kuangalia na anakusukuma toka. Tunaenda. Amena. Katika safari kwenda mbinguni, Watu wa Kanaani walitoka Misri kuelekea Kanaani, walitembea na mkono wa Bwana, na wale wenye Bwana aliona waharibifu wote akawakata. Maana sana maana haikukuwa wito yao ya kuingia Kanaani wenyewe. Hata Musa naye alikosea. Mungu akamwambia kwa kuwa ulifanya hivi hautaingia Kanaani. Akapata neema kulomba msamaha, akamwambia Bwana unisaidie mimi hata nione, hata nione hata. Panda kumlima. Wewe ushatengeneza wewe. Uone na ule mji mtakatifu. Ulishatengeneza. Wenzetu walienda Kanaani, sisi tuende Kanaani, tuende mbinguni. Amen. Sisi tuende Kanaani. Wala kule hautaona hata tunavala makoti. Walitembea miaka 40 na zile nguo zao hazikupasuka, hazikuchakaa na viatu havikuharibika. Kama ulikuwa na kalipapa na kalipapa na inakutembea kidogo linaishi. Lakini miaka yako kalipapa tu miaka 40 huko naenda tu. Naenda Kanaani wako. Tuende Kanaani. Na sisi tunaenda mbinguni juu ya wito wetu ambao Bwana tu kama tuiharibishe tuko msafari.
Amena.
Amen. Tuko msafari kama tuharibishe wito wetu, wito wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amena.
Msiogope, mnaogopa nini? Msikuwe na woga. Kama ni kusimama kushukuru, shukuru Mungu wako. Bwana alinitendea matendo makuu. Wiki itaisha na mimi nasikia kuboga tu. Kushimina kwa nikisimama hapa. Mimi napenda niimbe tu, niliokoka kama wimbo. Sasa wanapatia waimbaji wimbo mmoja moja. Na bwana angalia tumesikia roho inaluma kabisa. Huyu bwana anikosea kabisa. Mimi napenda waimbaji sasa wanasimama. Wimbo mbili, basheni. Bantu tosha. Ile saa unasikia ndani mwangu niko nasikia raha. Nasikia raha kabisa. Ndio wokovu yangu kutoka muwimbo. Amen.
Amena. Amena.
Na kwa wengine wakavuka juu ya injili. Wakati anasikia mahubiri na mgusa, anasikia na saa bana mimi na mimi nafikia pale. Yeye anabarikiwa. Kila mtu ana njia yake katika wokovu. Na wale watoto wa usiku na njia zao katika usiku yao. Baba wanaingia mbuisi ndio wokovu yao ya mwizi. Mwalimu baba yao shetani. Maana wakati Adamu alitiliwa mwedeni, pastor wa kwanza alimwambia, mchungaji wa kwanza alimwambia ukikula hakika utakufa. Pastor wa pili akamwambia bongo ile hautakufa utafanana na yeye. Kwa mapembe. Tutabeta mkilebe nani wa mwito, si vile? Wa mwito. Akachomoka. Adamu naye akasahau malengo. Anasahau malengo ndio alimpatia mwana. Wito wake kaiharibisha. Akamwambia ukikula bongo bongo alikudanganya. Akakamata kaanza kula. Anaambia bwana yake iko vitamu kila onja na wewe. Bwana naye kutia vitamu yeye. Anaingia kujikuta. Anajiangalia. Mbona sina manguo? Bwana anamwambia nani alikwambia kuwa uko uchi? Maana ulifanya vile nilikukataza. Bwana tuhurumie sana. Pasaka ya kwanza ikaanza mwedeni, wakamvalisha ngozi kwa kufunika aibu, kwa kuondoa dhambi, kwa kufunika aibu. Wakamvalisha ngozi lenyewe. Hata anatembea na ngozi mtu unaweza vaa ngozi ukatembea utafurahi. Nauliza, ndio kwa maana wito wako usiharibishwe kwa ngozi. Vijana mbarikiwe. Wito wako usiharibishe. Wito wa Roho Mtakatifu uichunge ili siku Bwana atakuja siku moja tushimame. Sasa anaita malaika wa kanisa la Bethesda, simama. Aha, kundi lako liko wapi? Anasikia naye fiere kuliona, anasimama anaangalia. Njoo hapa Bwana. Mchungaji mzuri pita na taifa lako. Ndio Bwana barikiwe. Nakumbuka siku moja, mtanisamehe muda wetu naenda. Nataka kushia kwa mfano kidogo. Tuko mtazame sekondari. Tukasoma text moja Curé de Kikinya. Nidhani mlipata kile pasi. Abbé Martin était curé de Kikinya. Huyu padiri alikuwa anachunga kanisa lake lile la kule Kikinya. Wakati wanachunga lile kanisa, alitumenia kanisa. Si Bwana akikuja leo nitaenda mbinguni. Siku moja Bwana akaombewa maono. Alilia huruma sana. Alilia wakati anaenda maono. Anafika anamwona Mtakatifu Petro. Anamwambia Mtakatifu Petro, mimi nakuja kuangalia kanisa langu. Petro anatoa kitabu cha uzima. Fungula, anakuta jina ya kanisa hiko, lakini hamna hata mtu.
Akasema paji zote zilikuwa tu mweupe, sikuona kama mtu mmoja. Petro akamwambia twende kwa sababu Petro akampa viatu ya kutembea mumiba na mumoto, akavala ile viatu. Twende. Pakaenda tena. Angali mbali, niseme kwa sababu vile iko kwa airport kule. Anapiga macho, anaona mtu mmoja kwa tumaini, anaona iko na kabambi ya chungu ya nani kwa na kukutana nao mchenamo. Akaanza lia pale pale. Si fulani huyu. Akaona mwingine lulikuwa lulevi lwa pombe, au alikuwa anafanya pombe ya ngazi. Akaluona kule, ndio anasema kwenye kitabu. Akaluona kule ile pombe yake ya ngazi. Na wale ndio wanagabuliaka pale ile maroho za shetani. Ali baba alilia, Padri alilia, alilia, akamwambia Petro, "Ndafanyaje?" Petro akamwambia, "Muda umepita. Nenda, kama kuna wengine watajibu kutengeneza." Akatoka msingizi. Akaambia kanisa la Mungu, tuingie matengenezo, maana tuumie sana. Ndugu zangu, usikuwe ole kwetu.